Ambavyo utashinda adui yako, the way you will overcome or you will defeat your enemy. So kile ambacho unafaa kuunderstand, adui wako hawezi akataka ufanikiwe. Adui wako hawezi akataka ubarikiwe. Adui wako hawezi akataka upokee uponyaji. Am I communicating to somebody? So when you understand that maadui wangu hawawezi wakanitakia mema, sasa kile ambacho utatakiwa kufanya, utatakiwa kukuwa serious kwa maisha yako. Na uwe serious sio kwa mambo yako, lakini uwe serious kwa mambo ya Mungu. Maana wakati utakuwa serious kwa mambo ya Mungu, kuna roho na ambayo itaachiliwa katika roho yako, na hiyo roho ndio itakusaidia kuanza kushinda maadui wako mmoja baada ya mwingine. Am I communicating to somebody? Ule mtu ambaye ana uwezo ya kushinda ni ule mtu ambaye ako na nguvu extra kushinda watu wengine. Ndiyo maana utapata huyo mtu ameshinda. Sasa hauwezi ukashinda kama hauna nguvu. Na hii nguvu ambayo itakusaidia kushinda maadui ni nguvu ambayo inatoka kwa Mungu. So kama utakuwa serious na mambo ya Mungu, utaanza kushinda. Na sio kushinda maadui yako tu peke yake. Kuna vitu ambavyo ziko hata kwa anga yako, utapata umeshinda, utapata umezilemea. Ni kwa sababu gani? Umekuwa serious katika maisha yako. Kuna watu waliongea kwa anga yako, kuna watu walikupangia mipango mabaya, kuna watu walisema ya kwamba hautafanikiwa, kuna wale walisema ya kwamba hautaoleka, lakini leo hii umejaribu kuoleka lakini umeshindwa. Umejaribu kufanya biashara umeshindwa. Umejaribu kuingia katika uhusiano umeshindwa. Ni kwa sababu gani? Maadui wako waliamua na wakaapa ya kwamba maisha yako haitawahi enda mbele. Lakini usiku wa leo, mwezi wa tatu, natangaza utashinda maadui wako. Wale waliongea kwa anga yako, wale walipanga mipango mabaya, wale waliachilia uchawi ili wewe umalizike, natangaza usiku wa leo, leo hii utapokea roho ya kuwashinda kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kuwashinda, pokea roho ya kuwashinda katika jina la Yesu Kristo. Adui wako yoyote ambaye ameinuka kinyume na maisha yako, kinyume na watoto wako, kinyume na familia yako, natangaza leo uwashinde in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wako ni vyema uwashinde, maana kama hautawashinda ni hao watakushinda. Bwana asifiwe. Kama hautawashinda ni hao wenyewe ndio watakushinda. Is either you overcome or they overcome you. Ni ili wao ushinde kabla hawajakushinda. Na kile kitafanya wakushinde ni kulingana na uzembe yako umeweka. Hiyo ndio itafanya maadui wako waanze kukushinda, wakulemee. Ile uzembe utaanza kuweka. Na kama hauna roho ya uzembe, uanze kukua serious kwa mambo ya Mungu, utapata kuna kinguvu kinaingia. Maandiko inasema in the book of Ephesians 6:12. Ephesians 6:12. Ephesians 6:12. Maandiko inasema namna gani? For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against the powers, against the rulers of the darkness of this world, against the spiritual wickedness in high places. Ya kwamba vita zetu sio za mwili na nyama. Wale watu ambao tunapigana ama zile vita ambazo tunapigana ni vita ambazo ni za kiroho. Na sasa kama hatutakuwa serious na Mungu, hizi vita hatutaweza kupigana. Tutajikuta tunapigana vita za mwili instead of fighting spiritual battle. Na hata kama tutajaribu kupigana kiroho, tutalemewa. Ni kwa sababu gani? Hatujawahi kuwa serious kwa Kwa maisha yetu, hatujawahi kuwa serious na mambo ya Mungu, na ndio maana tuta engage katika battles na tutalemewa, tuta engage katika spiritual warfare na tutalemewa. Leo hii natangaza, wakati utaingia kwa vita, usije ukalemewa, usije ukashindwa kwa jina la Yesu Kristo, usije ukashindwa in the name of Jesus. Maana Bwana ataachilia roho yenye itakusaidia kushinda maadui wako, kulemea maadui wako katika jina la Yesu Kristo. May you receive the Spirit. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie mpendwa, maadui hawalali. Wewe unasikia vibaya ati leo sijalala. Maadui wako hawajalala. Maadui wako hawajalala. Juzi nilikuwa nasikia one clip, dada mmoja Mombasa akisema ya kwamba alikuwa mganga Mombasa mzima, alikuwa mganga na alikuwa anatumia madawa kila aina. Bwana asifiwe. Alikuwa anatumia kila dawa, wewe tulia. Alikuwa anatumia dawa kila aina kukamata mtu yoyote. Lakini kile kilimshangaza, anasema ya kwamba kuna pasta mmoja Mombasa alikuwa anamsumbua akili. Na huyu pasta alikuwa anafanya wasilale ama wasitulie. Na nikataka kusikia ni nini hii ilikuwa inafanya huyu pasta wasumbue, maana huyo dada alikuwa anafanya kazi katika Marine Kingdom. Ama nadhani mtu hawezi fanya huko kazi. Alikuwa katika hiyo dunia nyingine. Mchana unamuona ni yelo yelo wa kawaida, lakini usiku akoka na si mchawi, si mrogi, Anaweza akageuka inzi, anaweza akageuka nyoka. Sijasema yelo yelo huyu, ni example. Huyu hawezi, huyu ako na roho ya Mungu, si ndio? Huyu ako na roho ya Mungu. Sio huyu. Sasa mnamwangalia ni kama amegeuka hizi. Bwana asifiwe. Sasa yeye alikuwa anafanya kazi pande hiyo, angekuwa na uwezo ya kugeuka inzi, angekuwa na uwezo ya kugeuka mzee kobe, anaweza kageuka pesa, ukaokota ati nimeokota pesa, kumbe unaingiza roho kwako. Bwana asifiwe. Walikuwa na hiyo uwezo yote. So nilikuwa namsikiza. So nikataka kujua kwa nini huyu pastor alikuwa anamsumbua. Sasa akasema kuna masaa pastor alikuwa anaomba. Akasema huyu pastor kuna masaa 3 huyu pastor angekosa kuomba. Pastor alikuwa anaamka saa 6 anaomba. Saa 6 anaomba. Akishaomba saa 6, tena ikifika saa 10 asubuhi pastor ameamka anaomba. Saa 7 mchana pastor anaomba. Sasa hizo masaa katika kingdom yao, mtu yoyote anaomba hayo masaa ni mtu ambaye kumfikia ni ngumu. Am I communicating with somebody? Kumfikia ni ngumu. Sasa akatumwa kwa hiyo kanisa ili aende amonita huyo pastor, aangalie, achunguze huyo pastor, ajue siri ya huyo pastor, ndio kisha wamtumie watumie jambo lolote kumkamata. Sasa akaenda kama mshirika. Chunga washirika wageni. Ndio maana sasa hivi naogopa wageni. I fear them. I fear. Mimi wageni naogopa. Bwana asifiwe. Ni vile siwezi kakimbia. Nitakaa tu dangamanya. Am I communicating to somebody? Sasa akaenda kwa hiyo kanisa kama agent na akakuwa mshirika na ako gifted wa kuimba na akakuwa protocol na akaingia karibu mahali pastor ako. Kazi yake ni kuchunguza pastor. Sasa akaanza kuchunguza pastor. Akaanza kuchunguza pastor. Anaona pastor the whole day pastor ako busy, ako busy, anaenda huku na huku.
Anaona pastor analala late mpaka saa 7. Pastor sawalalangi mapema. Pastor analala saa 7. Alafu anasema maana leo amelala saa 7 atalemewa kuamka, hataamka saa 9 kuomba. Na kama hataamka kuomba ni tutamkamatia hapo. Pastor analala saa 7. Ikifika saa 9 alamu ya simu inalia. Ti, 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 ti. Alamu inanyamaza. Saa zile hizo maroho zinaingia hivi zinataka kukuja hivi, pastor ameamka. Raba gada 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 ba raga gada gada. Wanakasirika, wanarudi. Na wakamonitor for 1 year. Pastor hajawahi kosa kuamka kuomba. Am I communicate to somebody? Na kuambia hiyo kwa sababu gani? Ndio uelewe maadui wako ni wakina nani. Adui wako hawezi akakuja akiwa na pembe nne ameweka hapa ati ndio sasa uone Jose, uone useme sasa huyu ndiye adui wangu shetani. Adui wako atakuja amevaa suti na amepiga pasi na anaongea smart na hadi anakubaia lunch. Am I communicating to somebody? Hivyo ndivyo maadui wako watakuja. Sasa huyu msichana aliingia kwa mfano ya protocol, akaingia kwa uimbaji, akaanza kumanipulate vitu, lakini mission yake ni kuangusha pasta. Maana pasta amewazuilia. Maana wanasema yoyote alikuwa akiingia kwa hiyo kanisa akiwa na shida anatoka akiwa sawa. Sasa kazi yao ilikuwa ni kumaliza huyo pasta. Sasa ndio uelewe ya kwamba zile vita ambazo unapigana sio za nyama bali ni za kiroho. Na wakati uta engage katika spiritual battle, hapo ndipo utapokea uwezo ya kuanza kushinda maadui wako. Hapo ndipo utapokea mamlaka ya kuanza kushinda maadui wako. Na mi usiku wa leo nakutangazia, wacha Bwana akupatie mamlaka ya kushinda maadui wako. Adui yoyote ambaye ametumwa kwa njia fulani, natangaza atawanyishwe kwa mara 7 katika jina la Yesu Kristo. Awa ametumwa akuja akuwe rafiki yako, akuja akuwe rafiki yako, lakini mishoni yake ni kukumaliza. Leo hii natangaza ile roho ya Mungu ambaye iko ndani yako imchunguze na imgundue na imalize kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo natangaza hakuna adui atakutafuta na akupate. Bwana asifiwe. Ukishaelewa kile ambacho wanafanya maadui wanafanya, hautawahi lala. Hautawahi lala. Hautawahi lala. Lakini shida wa Kristo, usingizi mmeweka hapa mbele. Mimi ingekuwa ni ile siku ningelala, ingekuwa ni leo. Hey, ile siku ningelala ingekuwa ni leo. Leo. Hey. Lakini kama sijalala leo, I will never sleep on Friday. Bado najitia moyo. I will never sleep on Friday. Kama kuna siku ningelala yelo yelo, hii leo. Ushaifika kwa nyumba ukasikia roho kinakwambia, mpaka nakwambia, hey, siana ubiri. Eh? Nimefika kwa nyumba, mvua zikaanza. Nikatafuta sweta, nikaingia kwa sweta. Nikajiongezea Kimasai. Hey, nikakaa kwa kiti. Alafu my wife akaniambia sasa ngojea juu sasa ushaingia, ngojea tu food hivyo huku. Nikakaa kwa kiti. Hey, nikaanza kusikia kichwa imeanza kuwa mzito. Unajua kichwa ikikuwa mzito hiyo ni usingi? Kichwa ikaanza kuwa mzito, miguu ni mzito. Eh? Miguu ni mzito. Watoto ndio hao sasa, kila mtu ako hapo, tuko hapo. Hey, nikiangalia kitanda nasikia acha nijinyoroshe kidogo. Kama kuna siku ningelala nile, lakini sijala. Sema miaka 10 inayokuja mbele sitawahi lala kwa nyumba every Friday. Sema ukimaanisha. Sema sitawahi lala kwa nyumba Friday. Kama sijalala leo sitawahi lala. Na usiku wa leo lazima nitashinda maadui. Lazima nitashinda maadui. Sema lazima nitashinda maadui. Maadui wa maisha yangu leo hii lazima nitawashinda. Leo hii lazima nitawalemea kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri.
Acha nikuambie, kuna kitu umekuwa ukitafuta kwa maisha yako na haujawahi pokea. Kuna kitu umekuwa ukingojeanga na haijawahi fika kwa maisha yako. Kuna tu siku itakuja kufika, lakini ili hiyo siku ifike, lazima uamue kuamka, uamue kutolala, uengage katika spiritual battle, uombe mpaka ile siku utapokea hiyo uwezo ya kuwashinda. Maana lengo la hao watu ni wewe ugonjeke. Lengo ya hao watu ni wewe ukose kuomba. Kwanza wanafurahia maadui wako shetani. They are happy when you don't pray. Wakati hauombi, maadui wako wanafurahia sana. Bwana asifiwe. Wakati pastor anakupigia simu, unatumiwa message, inaingia kwa simu yako tinting, alafu unasoma. Kwanza kusoma mnasomanga vizuri sana. Unaisoma hivi, alafu unasema mimi sidhani kama nitaenda kesha. Alafu unarudisha simu kwa mfuko. Unasema siendi. Na umeona message mpaka ukasoma na unapuuza. So unaona vile mnacheka. Victims, magaidi ndio hawa. Ndio hao magaidi hao. Ndio wale magaidi, ndio wale. Message inaingia. Shalom, child of God. We welcome you to our end month kesha. Paka inamaliziwa Apostles Desk. Oya, Apostles Desk. Siendi. Unaingiza simu kwa mfuko. Sasa hiyo ndio furaha ya adui yako. Maana wewe kama ungekuja tu, kuna kitu ingeachiliwa kwa anga yako. Bwana asifiwe. Kuna kitu ingefanywaje? Ingeachiliwa kwa anga yako. Lakini kwa sababu haujapatikana, ndio maana hiyo kitu hujaipata. Haujawahi pata na sijui utaipata lini. Ili Paulo aseme ya kwamba vita zetu sio za nyama na mwili, sio za panga kukunja shati na kurusha ngumi, lakini ni za kiroho. Kuna kitu anaelewa. Ni kwa sababu gani? Hata yeye kuna siku aliwahi kamatwa. Paulo alikamatwa. Halo, alikamatwa na alikuwa muuaji. Lakini kwa sababu akafunguliwa, akakombolewa, akasema yenyewe vita sio za mkono, lakini ni za kiroho. Vita sio tu za mikono, kuna vita za kiroho yenye Wakristo wanapaswa kupigana. Na wakati watapigana, watapokea roho ya kupenya. Wakati watapigana hizo vita, watapokea roho ya kushinda. Wakati watapigana hizo vita, watapokea mamlaka katika ulimwengu wa kiroho. Na mi wewe ambao uko hapa, wewe ambao unasikia sauti hii, mi nakutangazia mwezi wa tatu iwe mwezi wako kwa jina la Yesu. Adui aliyepanga ya kwamba hautamaliza hii mwezi, mi natangaza hii mwezi unamaliza. Mi natangaza hii mwezi unamaliza salama. Unamaliza hii mwezi salama kwa jina la Yesu Kristo. Unapokea nguvu ya kumaliza in the name of Jesus. Wamesema ati yo hata hii mwaka ikiwezekana hatamaliza. Sema kuanzia leo mimi ni commander. Sema mimi ni chief general commander. Hii mwaka namaliza. Sema mimi namaliza. Kumaliza lazima ushinde maadui wako. Kuimaliza salama lazima ushinde maadui wako. Peace will come when you defeat your enemy. Sasa last Friday tukiwa tunaomba hapa, hapo ndio sasa baraka ya Cecilia ikaingililia hapo. Bwana asifiwe. Akakombolewa katika ulimwengu wa kiroho. Baraka ikapandwa ndani yake bila kung'ang'ana. Sasa wewe ambao unalala, baraka yako itaingia kwako lini? Baraka yako itaingia ndani yako lini? Baraka yako itaingia lini? Wewe ambao unalala kwa nyumba Friday, Yesu akawaambia kesheni mkiomba. Maana shetani, adui shetani, Ni mgoroki mno. Ni mgoroki. Ni mgoroki mno. Ne goma. Egoma ni mgoroki. Eh? Egoma? Egoma ni mgoroki. Nimesema nini? Hiyo ingine, hiyo yenyewe. Egoma ni mgoroki. Nimesema nini? Eh? Wewe, si uongee, huyu ni Mluya. Eh? Ati? Eh? Aya, nyamaza usiongee. Kwani nakubembeleza? Mimi ni ndugu yako. Nakubembeleza kuongea. Egoma ni mgoroki mno. Shetani ni wazimu. Hey, naweza translate. Shetani ni wazimu, si ndivyo? Shetani ni wazimu sana. Maana Yesu akamwambia huyu shetani ni wazimu, anazungukanga tu ulimwengu hivi, anatafuta ule mtu ambaye atakamata. Anatafuta mtu ambaye. Sasa kama utalala usiku, mwanadamu wakati spiriti yake imelala, hapo ndipo anakamatwanga. Hauwezi ukakamatwa ukiwa active. Hello? Ukiwa active macho hivi haukamatwangi. Ukikamatwa ukiwa active ni wewe umejipeana. Hata wale mnakamatwanga na wanaume huku ni wewe ulikuba. Wewe unaendanga unabaiwa kahawa kisha unaingia box, ni wewe ulikubali. Lakini mtu huwa anakamatwa kama hajui wakati amelala. Ule mtu ambaye anakamatwa mchana peupe ni mtu ambaye amekubali. Wewe mwenyewe umekubali. Hakuna ati hapo ni shetani. It is you. Wewe ndio umeallow shetani akakukamata mchana. Maana haufai kukamatwa mchana. Haufai. Wakati wamelala, adui akakuja akapanda magugu. Adui, your enemy, came and planted tares among the weeds. Walikuwa wamelala. Na wamelala, umelala ukipanga ya kwamba kesho nikiamka nitaenda nifagie mahali na uzanga yelo yelo. Nifagie, sio ndio mpango yako? Nikiamka nioge, nipikie watoto wangu chai, kisha niende kazi, nifagie pale kwanza, nikishafagia nipange vitu zangu, kisha nikae niweke kigospel, nisikize nikiu. Sivyo ndio unafanyanga? Hiyo ni mipango yako. Lakini adui yako amekupangia ya kwamba hautaamka. Sema usiku wa leo, kila mipango ya maadui ishindwe kwa jina la Yesu. Ishindwe kwa jina la Yesu. Ishindwe kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu naye adui yake amempangia. Wewe umepanga kesho unaamka unapanda gari. Wewe unaenda mahali pako pa kazi kama kawaida, lakini haujui amekupangia nini. All of a sudden haujui unaenda kufukuzwa kazi. Haujui wanaenda kuambia kazi imeisha. Maana maadui wako ndio wamekupangia. Leo hii utawashinda, wapende wasipende, katika jina la Yesu Kristo. Leo hii utawashinda, watake wasitake, kwa jina la Yesu Kristo. Hawatakucheka tena, hautachekelewa tena, in the mighty name of Jesus. Hautapoteza tena, maana last time ni hao walifanya ukapoteza. Natangaza this time hautapoteza. Baraka zako hazitapotea, baraka zako hazitapotea, in the mighty name of Jesus. Maana Bwana anakupatia roho mpya, Bwana anakupatia nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna roho ilitumika ili wewe ukashindwa last time, kuna roho ya Mungu itatumika leo ili wewe ushinde leo, in the mighty name of Jesus. Maana unalemea maadui wako. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo, maadui wangu leo hii mshindwe, leo hii mshindwe. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo, maadui wangu nimewashika. Washike namna hii. Sema nimewashika, sema nimewashika, nimewafunga, nimewafunga na waweka chini ya miguu yangu. Waweke chini ya miguu yako, kisha wakanyage, wakanyage, kanyaga hao maadui wako. Sema nimewakanyaga, Nimewakanyaga. Kuanzia leo hamuna sauti kwa maisha yangu. Mumelemewa na mumeshindwa. Pigia Bwana makofi mazuri. Your enemies, maadui wako, you are going to defeat them. Utawashinda leo, watake wasitake. One day in our own village, sisi tulikuwa sisi ni watoto tumelelewa Nairobi. Sisi ni watoto wa Nairobi sisi. Sisi ni watoto wa mjini wewe. Sisi tumelelewa Nairobi wewe. Sisi hatujalelewa ushago kama wewe hivyo. Nani amelelewa ushago? Jose, Sara, nani mwingine? Cecilia, Adhiambo, Ogul, wewe. Wewe. Nani amezaliwa Nairobi? Wewe umezaliwa Nairobi, Mombasa. Ukarudi ushago ukiwa na miaka ngapi? Sasa inamaanisha wewe ni wa ushago tu. Ndio maana uko na nini ukamba mingi. Unaona Jose anakuwa na ujaluo mingi. Bwana asifiwe. Sasa sisi tulikuwa tunaishi Nairobi. Nilitoka class 3 nikiwa Nairobi hapa, nikitoka hapa nikiwa class 3 ndio nikaenda kukaa ushago. Hapa Nairobi nimetoka nikiwa class. My father ameretire nikiwa class 3. Kuretire nikiwa class 3. So tukarudi ushago. Before that tulikuwa tunaenda tunatembea ushago, tunarudi Nairobi. Tulikuwa tukienda ushago tunapata neighbor, mipaka ya shamba. Si unajua mipaka za samba ama za shamba? Hiyo shida yako najua sana. Mipaka za shamba tunapata amesongeza kama miguu 5. Amesongeza. Sasa babangu anaenda nawaambia, mimi najua nilikuwa mtoto lakini nilikuwa nasikia, najua. Naona waking'ang'ana wakipigana vita. Babangu anaenda nawaambia, sasa kwa nini umesongeza hii? Si ilikuwanga hapa. Kwa nini umesongeza? Oh, nimesongeza kwa sababu nataka njia hapa. Na anakuwa mkali. Wanang'ang'ana na kwa machifu, kwa mabla bla bla. Tena tunashinda, inaregeshwa. Tunarudi Nairobi. Tena tukirudi tunapata amesongeza. Ikafika mahali babangu akaachana na yeye. Because vita kila wakati unacho, akaachana nayo. Sasa maadui, hiyo ndio tabia maadui wako. Babangu akaachana nayo. All of a sudden baba mwenyewe akaenda bila kuuliwa na mtu. Usiwahi nyang'anya mtu kenye sio yako. Kuna vita. Kwanza akuombe nipatie kitu yangu, nipatie kitu yangu, kisha ukatae, alafu aseme.